Sawa mwanangu, usijali kuhusu hili, sawa? Asante tu kwa wema wako. Okay, pupils. Ready the passenger?
Huyo ndo teacher Mboko. Kila siku pana shida lakini bado tunatoko. Mboko matatizo huja na moto, lakini ukisikia
Kumbe wewe taila eh? Eti ladies percent, si ndio eh? Eti eh? Kwa maana na mimi ni mwehu, unaniachia mimi unga robo, si ndio? Sasa basi, wewe umeona sisi hapa tunaweza kula unga robo kuanzia asubuhi mpaka jioni unayotaka wewe. Sasa hivi nakuachia huyu mtoto umlee wewe hapo kuanzia asubuhi mpaka hiyo jioni unaitaka wewe.
Huyo ndo teacher Mboko. Kila siku pana shida lakini bado tunato.
Pole mwalimu, yatapita haya.
Teacher Mboko.
Huyo ndo teacher Mboko. Kila siku pana shida lakini bado tunatoko. Mboko matatizo huja na moto, lakini ukisikia jina lake moyo unakahoto.
Teacher Mboko, naomba nikusaidie huyo mtoto ili uweze kufundisha, kwa sababu huwezi kufundisha ukiwa na huyo mtoto mdogo.
Hapana. Huu ni mkonga wangu, acha nikae nao mwenyewe.
Hapana mwalimu, huyo mtoto ni mdogo sana. Ukifundisha hizo chaki zinaweza zikamwingia hata machoni zikasababisha matatizo. Kwa hiyo mimi naomba nikushikie, nimbembeleze. Ukimaliza kufundisha utakuja kumchukua, wala haina shida.
Asante sana madam. Tuendelee na shughuli za shule. Huu ni mwanangu. Acha nikae naye tu.
Huyo ndo teacher Mboko. Kila siku pana shida lakini bado tunatoko. Mboko matatizo huja na moto, lakini ukisikia jina lake moyo unakaoto. Wanamuita teacher.
Wanafunzi. Wanafunzi? Moja kalete chaki. Tunaendelea wanangu, sawa?
Huyo ndo teacher Mboko.
Madam, hebu njoo kwanza mara moja.
Kila siku pana shida lakini bado tunatoko. Mboko matatizo huja na moto, lakini
Wewe mpishi naye madam hata hamna chakula. Kuna shida gani?
Madam, kwenye tukio uliona pale hapa yamejaa. Usinitaje, lakini mimi simo. Kwa mke yule wa Mwalimu Mboko yule ni chizi, ni mwehu, ni taila, katoka Milembe.
Kumbe ni kichaa taila. Na ndio maana yani leo naona pale, I say hapana. Maskini Mwalimu Mboko. Yani hadi namuonea huruma. Yani kwa kile nilichokiona pale, hapana. Mwalimu yule kazi anayo.
Si wewe upo? Utazidi kujionea mambo hii. Lakini mimi usinitaje, simo. Mimi simo.
Haya sawa, mimi naondoka. Hata chakula hamna.
huyo ndo teacher Mboko.
Mboko, hizo tabia ambazo za mke wako, familia yako tuseme kwa ujumla nyumbani, mimi sijazipenda. Kama ni ugomvi wa nyumbani uishie nyumbani. Sasa kama unakuja mpaka hapa shuleni, mke wako anakuja hapa analeta fujo, utaniharibia sifa ya shule yangu ambayo ina sifa nzuri kabisa. Hivi mnavyokuwa mnafanya vitu kama hivyo, au wanafunzi na watoto wadogo wanatakiwa wajifunze tabia nzuri kutoka kwenye wenyewe walimu. Sasa kama nyewe wenyewe walimu mnakuwa na tabia kama hizi, ugomvi wa nyumbani mnaoleta hadi hapa shuleni. Hao wanafunzi wangu sasa watakuja kufeli, mtaniharibia shule.
Huyo ndo
Tabia gani sasa hizi? Kwa sababu wanafunzi wanavyojifunza hivi wanakuwa inaamini wananiharibia shule. Hata mahudhurio ya wafanyakazi wangu wote hapa shuleni walimu ya kwako yeye ameanza kurudi nyuma. Muda mwingine hahudhurii shuleni, ikikuuliza nini? Tatizo la familia. Tatizo la familia litaisha lini tatizo la familia?
Huyo ndo teacher Mboko. Kila siku pana shida lakini bado tunatoko. Mboko matatizo huja na moto, lakini ukisikia jina lake moyo unakaa hoto. Wanamwita teacher Mboko.
Mkuu, labda ni kuombe kitu kimoja kuhusu masuala ya familia yangu, wala wewe usijali. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuyaweka sawa. Na imani yataisha haya mkuu, na imani yataisha kwa sababu mke wangu wote nyinyi mnamfahamu. Miaka yote tangu mimi niko hapa shule ni msumbufu, ananisumbua sana. Kwa hiyo natumaini atakaa sawa. Na anafanya hichi kitu kwa sababu ya kunikomoa mimi. Yaani anafanya hichi kwa sababu ya kunikomoa mimi. Kwa sababu anajua kabisa siwezi kumwacha kupitia yule mtoto mdogo aliyokuwa naye. Mkuu, mimi nikutoe tu shaka. Naomba mnisamehe kwa hili, na nitajitahidi kuliweka sawa. Nitaliweka sawa mkuu. Nitaliweka sawa.
Maana tukio linalotoka kuliona huko linatisha mama. Yaani hadi nimechoka kwa kweli. Yule mke wake amekuja, amemwagia unga mama. Na sio kumwagia unga tu. Ana kitoto kichanga, kile kitoto kamwachia mwalimu Mboko, kile kitoto kidogo.
Teacher Mboko unamzungumzia. Hapo mama bado hujaona. Anafanyiwa mambo mengi na mke wake anadhalilishwa. Tutafanyaje? Tunaendelea tu kutizama, maana hatuna cha kufanya.
Sasa basi, naomba wachague vitu kati ya hivi. Umwache mke wako, umpe talaka ili uendelee kuwa na amani na kazi yako ya shuleni hapa, au uache kazi wewe ukatengeneze ndoa yako nyumbani. Maana naona kama mnanivuruga kichwa, siwaeleweni wewe na mke wako. Kati ya hivyo utachagua moja.
Mkuu, mimi ninachomba tusifikie huko kwa sababu unajua mke wangu siwezi kumwacha. Sio kwamba eti kisa ndo nampenda sana, hapana, kwa sababu pia ana mtoto mdogo yule. Nikimwacha yule mwanamke, mwanangu ataenda kuteseka mkuu. Niangalieni kwa upande wa pili. Nisaidieni kwa upande wa pili mkuu. Nitafanyaje sisi? Nitafanyaje? Hebu nioneni huruma, mkisema mimi tena nisimame kazi, nitakula nini? Nitafanya kazi gani mkuu? Naomba mnisaidie kwa hili. Nimesema tu kwamba nitayaweka sawa. Yaani hivi karibuni atakaa sawa. Please madam, please.
Labda niseme tu nimekuelewa. Ila endapo itatokea tena akaja akakanyaga hapa shuleni, siku hiyo wewe na huyo mkeo wote.
Kila siku analetewa mtoto na mke wake. Lakini wewe si bado upo? Utaendelea kuyaona zaidi ya hayo.
Hapa hapo kwenye kuendelea kuyaona. Wakati natoka hivi mlinzi kaniita. Kaniambia hivyo hivyo kwamba nitaendelea kuyaona na kuyaona na kuyaona, lakini mimi yule mwalimu namuonea huruma jamani. Kwa nayoyapitia, Mungu tu amsaidie.
Hata sisi tunamuonea huruma ila hatuna cha kufanya. Mke wake ndivyo alivyo. Ila na kipindi darasani.
Haya.
Tutaongea baadaye.
Haya mwana.
Kwa mwalimu sijali. Atatulia tu. Nipe nimbembeleze.
Sawa mwanangu. Usijali kuhusu hili, sawa? Asante tu kwa wema wako. Saidie tu na maji. Basi. Basi, basi. Mama, basi. Mama yako hana akili mwanangu, eh? Hivi kweli mimi kuniletea mtoto kule kuniachia hapa kweli? Na najua kabisa mimi nipo kazini mwanangu. Eh? Najua unisikii mwanangu, lakini maumivu ninayopitia mimi kupitia mama yako yananiumiza mwanangu, yananiumiza. Eh? Nifundishe. Haya, nikae niwawazie nyewe wanangu nyumbani. Hivi kweli afu analetea tena mtoto? Cheki mwanangu, cheki, cheki, cheki mwanangu. Hebu niangalie, angalia, angalia mwanangu. Kanichafua mama yako. Kweli? Haina shida. Mwanangu, twende tu nyumbani. Usijali. Basi mwanangu, kile na mimi utaniliza. Twende mwanangu, twende.
Leo tunajifunza kujumlisha, sawa? Haya.
Naanza na mifano hii miwili hapa. Swali la kwanza. Tunajumlisha hapa mifano yetu miwili. 3 jumlisha 2 ngapi? 5, sawa? 5 jumlisha 5 10. Tunaandika sifuri, tunashika 1. 6 ukijumlisha 1 inakuwa 7 na ile 1 8, sawa? 2 jumlisha 1 3. 0 na 2 nashuka 2. 2 jumlisha 1 3. 1 jumlisha 8 9. Tumeelewana? Mmenielewa? Mmenielewa? Haya. Mmoja aje anifanyie hili swali. Chekechea. Bingwa wa nini? Ndio bingwa wa hisabati?
Ndio.
Haya, ngoja tuone.
Huyo ndo teacher Mboko. Kila siku pana shida lakini bado tunatoko. Mboko matatizo huja na moto, lakini ukisikia jina lake moyo unakaa hoto. Wanamwita teacher Mboko. Akiingia mtaani pana nyama za huko. Familia inaita usituache leo. Majanga yakipigana simama kama leo. Teacher Mboko, twende naye pole pole. Teacher Mboko.
Aliyekutuma utoke kule kuja huku ni nani?
Mwalimu wa bujubuju.
Nani kakunyanyua kule kwenda wapi?
Ah, bujubuju.
Aya, toka, toka. Toka. Mpigeni makofi chekechea. Mtafanya maswali 10 sura ya pili, sawa?
Ndio. Mela! Nataka tuendelee. Mshamaliza tutapeleka ofisini madaftari. Mela! Ndio. Ah, umekusia. Umemkosa mwendo wako. Kwa mfano je,
Huyo ndo teacher Mboko. Kila siku pana shida lakini bado tunatoko. Mboko matatizo huja na moto, lakini ukisikia jina lake moyo unakaa hoto. Wanamwita teacher Mboko. Akiingia mtaani pana nyama za huko. Familia inaita usituache leo. Majanga yakipigana simama kama leo. Teacher Mboko, twende naye pole pole. Teacher Mboko, tunavuka yote pamoja. Teacher Mboko, Teacher Mboko, Teacher Mboko, Mboko ya familia. Teacher Mboko, Teacher Mboko, Teacher Mboko, tunavuta kila mahali. Ukifika giza, yeye huleta njia. Masikio yote juu wanamsia. Majanga yakipiga haogopi tena.
Anaweka tabasamu katikati ya jena. Huyo sauti. Huyo ndo teacher Mboko.